Uhali gani mwanafamilia ya Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ikiwa maandamano ya mwezi Februari mwaka 2024 yakiwa yanaendelea katika nchi ya Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo siku ya jana amefanyika katika jiji la Mbeya, ambapo yamefanyika katika ruti tatu, ruti ya kutoka Mbarizi, Uyole, Isanga, ambapo mkutano hadhara ulikuwa unafanyika maeneo ya viwanja vya Rwanda Nzovwe. Sasa kule Arusha itakuwa inafanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa pili, ambapo itakuwa inafungwa maandamano kwa mwezi huu wa pili, ndipo Chadema watakuwa wanachukua jukumu la kuweza kutangaza awamu ya tatu ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maandamano ya amani kabisa. Sasa Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya kaskazini, amesema hivi na nukuu kile ambacho amekizungumza hapa. Amesema hakuna muujiza mwingine wa kurekebisha hali ya uchumi ya nchi yetu, lazima watawala waungane na taasisi ama vyama vya siasa vinavyoona kuna matatizo makubwa kwenye taifa letu. Lakini kupitia hivyo akaeleza kuhusiana na yale maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika katika siku za hivi karibuni.
Kwa sababu hakuna muujiza mwingine wa kurekebisha hali ya nchi zaidi ya kuwalazimisha watawala kufikiria sawasawa. Na namna ya kuwalazimisha watawala kufikiria sawasawa, kabla hawajafikiria maombi, lazima waungane na zile taasisi ama vyama vya siasa vilivyoona haya matatizo na kukubali kwamba haya matatizo ni matatizo makubwa na lazima tuunganishe watu tuweze kutembea pamoja kupeleka hisia zetu katika maandamano ya amani, na ndiyo sababu tunafanya maandamano. Nyie wote hapa pamoja na kamera hizi mnazomulika, hamna uwezo wa kula chakula hiki. Nyie nakwambia hakuna mwandishi wa habari nchi hii anaweza akala chakula cha shilingi 50,000 kwa siku, haipo. Roho zenu zinajua ninachokisema. Na ndio maana hata tukimaliza press conference hii mnaweza kuchelewa kuondoka, muone kama mwenyekiti wa kanda anaweza akawasalimia kwa njia nzuri. Hiyo ni kweli. Sasa mtu ana matumizi ya kawaida ya milo mitatu. Ondoa wali nyama ambao nimesema mchele 3600, nyama 10,000, nauli 1500, mkaa 2500, viungo 3000, ambayo imekuja 21,000. Kwa familia ya nchi hii sasa hivi ukitaka kula wali nyama uwe na shilingi 21,000 na hiyo nyama kilo moja. Ukitaka kula wali maharage, ugali maharage, sio wali, ugali maharage, uwe na shilingi 11,000. Sasa kima cha chini, mwalimu nchi hii walipo 500,000, 600,000. Polisi nchi hii walipo 700,000, 600,000, 800,000. Mshahara wa OCD unaweza ukawa huko hata 1,400,000. Maana yake ni kwamba mshahara wa OCD nchi hii Before kodi, hapo ni kabla ya kodi.
Before kodi.
Unaongea kwamba mshahara wa mtumishi wa umma wa daraja la kati hana mshahara wa kutosha chakula tu, achana kodi na mambo mengine. Watanzania lazima wawe serious sana. Watu wanakabwa, wanaibiwa simu, na hao watu wanaofanya hivyo kimsingi kabisa, hatua ya kwanza ya dhati ya ndani ya mioyo yao sio wezi, ila wanafikiri kwamba hawawezi kulaza watoto wao na njaa. Ndio sababu mada alisema mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. A hungry man is angry man. Mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Lakini angalia uchumi unavyoendeshwa, angalia uchumi wa nchi unavyoendeshwa, angalia barabarani. Nyie ni mashuhuda, nyie ni mashuhuda, labda pengine nyie ni wadogo sana. Miaka ya nyuma ulikuwa huwezi kumuona mama wa miaka 70 amebeba ndizi barabarani ama amebeba soksi anafanya machinga. Sasa hivi wazazi wetu wa umri wa mama yangu miaka 70 ndio wako barabarani wanafanya umachinga, wameachiwa wajukuu vijana huko barabarani, wameenda wamekutana nao na wasichana ama wasichana wamekutana na vijana, wamezaa, wanapata vipato vidogo, wanarudisha watoto kwa wazazi wao. Ndio maana mabibi wote sasa hivi wametoka majumbani, wako barabarani wanafanya umachinga. Huu umaskini lazima uzuiwe, kwa sababu hii nchi ikilazimishwa kufikiria, viongozi wakalazimishwa kufikiria, tunaweza tukaleta mapinduzi makubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.